Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR kutoka katika viwanja hivi vya Nzuguni hapa Dodoma, ambako Nane Nane kitaifa. Ofisi ya Waziri Mkuu ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya na ni moja ya taasisi zenye mabanda makubwa kabisa na yaliyopendeza kwenye maonyesho haya. Tuwaingize ndani ya banda hili la Ofisi ya Waziri Mkuu. Nje ya banda la Ofisi ya Waziri Mkuu unapokelewa na bango kubwa kabisa la Ofisi ya Waziri Mkuu, alafu taasisi zake zote unaweza ukaziona pale. Unaweza ukaona mfuko wa NSSF, PSSF, WCF, OSHA, CMA, kuna Baraza la Usimamizi wa Mazingira, kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna Ofisi ya Msajili wa Vyama, kuna TNBC, kuna Ofisi ya Rais msajili wa vyama vya siasa na kuna TACAIDS. Hebu tuwaingize hapo ndani muweze kuona sasa wametuletea nini. Ukiingia ndani ya banda hili la Waziri Mkuu ni banda la mviringo. Yaani kuna mkono wangu mimi wa kushoto na mkono wangu mimi wa kulia. Ofisi ya Waziri Mkuu inazo wizara mbili ndani yake. Kuna wizara ya kwanza ni ya Bunge na Uratibu, alafu wizara ya pili ni Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu. Hebu tuwatembeze kidogo kwenye baadhi ya mabanda muweze kuyaona. Miongoni mwa mabanda yaliyoko ndani ya banda hili kuu la Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake ni mfuko huu wa pensheni wa PSSF. Kuna ofisa wa PSSF atajitambulisha jina na kuitambulisha PSSF ndani ya maonyesho haya ya Nane Nane hapa Nzuguni imekuja kutuletea nini.
Nashukuru. Naitwa Rehema Mkamba, ni afisa uhusiano wa PSSF. PSSF tumeshiriki Nane Nane kwa lengo hasa la kutoa elimu kwa wanachama wetu na wananchi kwa ujumla, elimu ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanachama na wananchi wote watakaotembelea viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma kufika katika banda la PSSF lililopo kwenye banda la ofisi ya Waziri Mkuu.
Wakija hapa ndani labda wananchi wategemee kupata huduma gani hasa humu ndani?
Wananchi na wanachama wanaotembelea banda la PSSF, kitu cha kwanza watapata elimu ya hifadhi ya jamii, lakini pia watapata fursa ya kuangalia taarifa za michango yao. Vile vile wataweza kufahamu huduma mbalimbali ambazo PSSF tunazitoa. Mwanachama akifika hapa anapata huduma zote zile ambazo anaweza kuzipata atakapofika kwenye ofisi zetu popote pale nchini. Kadhalika kwenye banda letu hapa tumeshiriki na wadau wetu mbalimbali. Kama unavyofahamu, PSSF sisi tumewekeza katika viwanda. Kwa hiyo tuko na wadau wa PSSF ambao ni kiwanda cha chai cha Mponde, lakini pia tuko na wadau wa Nguru Ranch ambao wanauza nyama bora kabisa, iko hapa bandani kwetu. Kadhalika tuko na wadau wetu kutoka kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro, Click, wako hapa na bidhaa zao. Lakini zaidi kuhusu PSSF, wanachama wetu wanaofika hapa tunawaelimisha zaidi kuhusu PSSF kidigitali. Huduma za PSSF kidigitali. Kwa sasa huduma zote za mfuko zinatolewa kwa kutumia teknolojia kidigitali. Kwa hiyo wanachama wanaofika hapa wote tunahakikisha wamejiunga kwenye huduma za PSSF kidigitali. Na leo kwa bahati nzuri tumepata fursa ya kutembelewa na mjumbe wetu wa bodi Mama Mazoea Mwera, ambaye na yeye pia tumeweza kumuunga kwenye huduma ya PSSF kidigitali. Amejiunga kwenye PSSF Portal na ameweza kuona ni kwa namna gani PSSF imeboresha na kuwafanyia wanachama maisha yamekuwa mepesi. Kwa hiyo karibu sana tuzungumze na Mama Mazoea ili mpate kusikia moja kwa moja kutoka kwake. Karibu sana.
Nashukuru sana. Leo nimepata nafasi kutembelea banda hili. Mi naitwa Mazoea Mwera, ni mjumbe wa bodi katika mfuko wa hifadhi ya jamii PSSF, na nimefurahi sana katika maadhimisho haya ya Nane Nane ya mwaka 2024, banda letu la mfuko wa PSSF wameweza kushiriki, na wakiwa hapa, mimi kama mjumbe wa bodi nimeweza kupata huduma ya kujisajili kwa PSSF Kiganjani, ambayo ni huduma muhimu sana kwa wastaafu inayowezesha kupata huduma zote zinazohusu mfuko kwenye simu yako. Hilo ni jambo zuri sana, nashukuru. Na mimi kama mstaafu mtarajiwa nimepata huduma hiyo leo.
Madam Mama Mazoea ametuzungumzia kuhusu huduma nzuri inayotolewa katika hili banda Hapa Nane Nane Nzuguni Dodoma za PSSSF Kiganjani. Hebu tuwapeleke kwenye desk la PSSSF Kiganjani tusikie PSSSF Kiganjani ni nini na wanatoa huduma gani. Tuko kwenye hii sehemu ya PSS kidigitali na wako kidigitali zaidi, unaweza ukaona mambo ya kidigitali. Kuna ofisa wa PSSSF atajitambulisha jina na kutueleza zaidi kuhusu hii PSSSF kidigitali.
Naitwa Innocent Vincent Sinzua, afisa matekelezo mwandamizi, mfuko wa PSSSF kanda ya kati Dodoma. Tuko hapa katika kuhamasisha wanachama wetu waweze kujiunga na huu mfumo wetu wa kidijitali, kwa sababu mfumo huu utamsaidia mwanachama kupata huduma mbalimbali za mfuko bila kuja ofisini kwetu kwa kutumia simu yake ya mkononi. Sasa unaingiaje katika mfumo huu? Vitu muhimu vya kuwa navyo mwanachama wetu ni viwili tu. Cha kwanza ni namba ya simu na ya pili ni namba ya NIDA. Sasa unapokuwa na hivyo vitu viwili, unaingia kwenye simu yako ya kiganjani ambayo ni simu janja. Unaingia kwenye website yetu, unaingia www.psssf.go.tz. Itakapoingia hapo itakuingiza kwenye self service. Baada ya hapo utaingia kwenye member portal. Ukishafanikiwa kuingia kwenye member portal, utakwenda kwenye sign up. Utakapobonyeza hii sign up, utapewa dashboard ambayo itatakiwa uingize taarifa zako mbalimbali. Taarifa ya kwanza utachagua type of member ambao utaingiza kwamba wewe ni member. Maana type of member wako aina mbili. Kuna wale wastaafu ambao ni retirees na wale member ambao ni wale wanachama ambao wanaendelea na utaratibu wa kuchangia. Sasa kwa mwanachama ambaye ni anaendelea kuchangia ataweka kwenye upande wa member. Utakapoenda kwenye member utaweka namba yako ya taifa, ya kitambulisho cha taifa. Baada ya hapo utaweka tarehe yako ya kuzaliwa na utatengeneza nywila au password. Alafu utabonyeza register. Ukishajisajili utapokea verification code kupitia namba yako ya simu ya mkononi. Zile namba utakapopewa, zitakapokuja kwenye simu yako utaziingiza, alafu utabonyeza verify code. Kwa hiyo baada ya hapo utakapo verify utakuwa tayari umeshasajiliwa na PSSSF kidigitali. Sasa ukitaka kuona taarifa zako unaingia kwenye sign in. Ukisha sign in unaanza kuweka namba yako ya simu. Ukishaweka namba yako ya simu, chini pale utaweka ile password yako au nywila ambayo ulikuwa tayari umeshaitengeneza. Baada ya hapo utakuwa umeweza kuingia katika mfumo wa PSSSF. Ukiwa umeingia pale utakuwa na vitu vitatu vitakavyokuonyesha. Kwanza utaweza kuona michango yako uliochangiwa wewe na mwajiri wako. Ya pili, utakuwa una uwezo wa kufanya amendment au marekebisho mbalimbali. Kama kwa mfano, wakati unaanza kujiunga na mfuko ulikuwa una familia. Sasa familia yako imeongezeka. Kwa hiyo unaweza ukaweka wale dependents wako wote kama inavyofahamika katika utumishi wa umma. Na cha tatu ambacho ni muhimu kuliko vyote ni kwamba unaweza ukasajili madai yako. Madai yako mbalimbali, kwa mfano kina dada ambao labda wanajifungua wanataka kuomba madai ya maternity. Sasa hivi haina haja ya kuja tena katika ofisi yetu, unaingia kwenye simu yako, unaomba maternity pale. Baada ya pale mafao yanalipwa bila wewe kuja katika ofisi yetu ya PSSSF. Kwa hiyo tunawahamasisha wanachama wetu, tunawahamasisha wananchi wote ambao wanatembea katika banda la Nane Nane kuja hapa PSSSF ili tuweze kuwasajili kidigitali na kupunguza wao gharama ya kuja kwenye maofisi zetu, kwa sababu ukiwa na kidigitali huduma zote unazipata ndani ya kiganja chako.
Tuko bado ndani ya banda hili la mfuko wa PSSSF na niko mbele yangu hapa kuna dada ana smile vizuri kabisa na kala yake ya chocolate. Dada, unaitwa nani jina?
Naitwa Violet Michael, ni Senior Investment Officer katika mfuko wa pension wa PSSSF. Pembeni yangu nimeambatana na maafisa wenzangu, Principal Investment Officer Mr. Salvatore Gumisa na Mr. Hamidu Mkama, naye ni Senior Investment Officer katika mfuko wa PSSSF.
Hebu tuambie sasa, ndani ya banda hili kwenye hii Nane Nane, nyinyi PSSSF Investment mmekuja kufanya nini?
PSSSF Investment tumekuja kuwajulisha wanachama wa mfuko na wasio wanachama wa mfuko kuhusu fursa mbalimbali ambazo mfuko unawekeza, hususan katika uwekezaji wa milk ardhi, yani real estate. Tunauza nyumba za bei nafuu ambazo ziko Chanika Buyuni.
Na tunauza viwanja katika mikoa mbalimbali Tanzania. Kwa mfano tuna viwanja mkoa wa Shinyanga ambapo square mita moja tunauza kwa shilingi 2,000.
Ngoja usiendelee na hiyo habari.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, umewahi kusikia mahali popote kiwanja square mita shilingi 2000?
Cut.
Hiyo si karibu na bure.
Karibu na bure.
Yani ina maana kweli mna viwanja una 2000 square mita, square mita moja shilingi 2000, 1000 moja ni 1000, 2000 una square mita yako.
Shilingi 2,000. Ndio. Ndio. Kwa ina maana square mita 1,000 unanunua kwa milioni 2 tu.
Wapenzi watazamaji, kitu chenye thamani kubwa hapa duniani ukiondoa afya na uhai ni ardhi. Hawa PSSF wana viwanja nchi nzima, square mita moja kiwanja ni shilingi 2000, yani 1000, 2000, yani bei ndogo kuliko hata bei ya bia moja.
Hata Lindi pia na Lindi.
Una square mita moja. Na watu wanafanyaje ili kuweza kupata hizo ardhi?
Wa mwanachama au asiye mwanachama akitaka kupata viwanja vya PSSSF anakaribishwa kufika katika ofisi yoyote ya mkoa ambapo viwanja hivyo vinapatikana. Kwa mfano Shinyanga, Kagera, Lindi, Mtwara pamoja na Singida tuna viwanja. Ukifika pale utaonyeshwa ramani, utapelekwa site, utachagua kiwanja na kisha utajaza fomu ya kuomba kununua kiwanja. Utalipia fomu 5,000. Baada ya hapo unatanguliza 50% ya bei na asilimia inayobaki unamaliza ndani ya mwaka. Masharti nafuu kabisa. Unamiliki kiwanja.
Wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake, tena sio Dodoma peke yake, hata mikoa ya karibu pale Morogoro, hata mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma sio mbali, hapo mkoa wa Manyara, watu wa Kondoa. Ukija Nane Nane hakikisha kwamba unapita banda la PSSSF, unakwenda kununua kiwanja chako kwa mita moja mraba shilingi 1000, hela ndogo kuliko hata hela ya bia, yaani kama soda mbili, na unakuja unawaona. Jamani, asante. Yaani mimi mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji, mpaka sasa hivi naona kama bado siamini, lakini ukweli ndio huo.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Hamidu Mkama, mimi ni afisa miliki mwandamizi wa mfuko wa PSSSF. Napenda kuongezea pale alipoishia mwenzangu, kwa miradi ambayo iko Lindi na Mtwara, viwanja hivi viko jirani na eneo la beach, fukwe, na bei yake ndio hiyo hiyo kama aliyotangulia kusema ni shilingi 2000 kwa mita moja ya mraba, na kubwa zaidi viwanja hivi vipo kwenye maeneo yaliyopangwa na kupimwa. Hivyo mwananchi au mteja wetu anapomaliza kulipia kiwanja anakabidhiwa na hati yake.
Beach plot Lindi, square mita shilingi 2000. Kiukweli taarifa hizi, kitu chenye thamani kubwa kwenye maisha ni ardhi. Yaani taarifa hizi kwamba kuna beach plots Lindi, na watu msiojua, katika fuko ya Tanzania, fukwe nzuri kuliko fukwe zote ukiondoa zile fukwe za Zanzibar, ni fukwe ya Mtwara na Lindi, yani beach plots. Ndani ya banda hili la PSSSF kuna bango limeandikwa Nguru Hills Ranch Feedlot Abattoir. Kuna ofisa atanitambulisha hii ni nini na humu ndani wametuletea nini.
Kwa majina naitwa Innocent Freeman Shirima, ni mratibu wa mauzo katika kampuni ya Nguru Hills Ranch ambayo ipo Morogoro, wilaya ya Mvomero. Kampuni ya Nguru Hills Ranch ni uwekezaji ambao umefanyika na ofisi ya PSSSF, na sisi tunahusika na unenepeshaji wa mifugo, yani ng'ombe, ambao tunakuja kuwachinja kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje ya nchi. Ukitazama tayari tuna vibali vya kupeleka nyama ambazo tunazizalisha nchi za nje, ambao sana sana tunapeleka nchi za Kiarabu. Tuko na halal, tunazalisha nyama hii kwa kufuata misingi ya halal, na pia tuna ISO ambayo ni kibali cha kuweza kutusaidia kusafirisha nyama hizi kwenda nchi za nje. Pia tuko na kibali cha TBS. Sisi tunapatikana Morogoro ambayo ni makao makuu, lakini pia tunapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, tuna duka maeneo ya Millennium Towers na mikoa mingine kama Dodoma, Arusha na Mwanza.
Na hapa ndani naona kuna freezer ina nyama kidogo ndani.
Ndio.
Hebu tusogelee hapa.
Karibu muone.
Sasa mpenzi mtazamaji, hapa ndani kiukweli unaona kabisa bwana, mzigo wenyewe wa nyama hapa ndani. Huu mzigo. Sasa hebu tuambie kidogo, hizi nyama kwa wakazi wa Dodoma kwenye Nane Nane hii wanazipataje? Zinauzwa?
Hizi nyama zinauzwa na ni bei rafiki kabisa.
Nyama tunauza kwa shilingi 9,000 kwa kilo, nyama ya mchanganyiko. Tunafanya mikato maalum, tunakuwa tuna zile steaks kama T-bone, tuna sirloin steak, kuna beef blade, kuna beef rump steak. Hizi zote zinaenda kwa bei ya kilo moja moja, mteja anaweza kupata hapa hapa katika maonyesho ya Nane Nane katika banda la PSSSF. Na pia tuna nyama zote na za kusaga. Bei ni kuanzia shilingi 9,000 na 16,500, tuna 13,000 na bei tofauti tofauti ambazo ni rafiki na Mtanzania yote anaweza kuzikidhi.
Wapenzi watazamaji, japo mimi ni mtangazaji, lakini pia utaalamu kidogo wa nyama ninao. Hizi nyama zimegandishwa, zimekuwa barafu, zimekuwa chini. Sasa wataalamu wa nyama wanakuambia ili nyama iwe nzuri kuliwa na ikiwa laini, inachinjwa, inawekwa kwenye freezer, kwenye barafu, inafika mpaka zero, minus zero, alafu inaletwa. Kwa hiyo hii nyama ikipikwa ni tambala. Kwa wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake, kila familia sasa mje mle nyama hizi nzuri laini, zimechinjwa, zimenenepeshwa, zimependezeshwa na ni tambala, ndani ya banda hili la PSSSF, ndani ya mabanda ya Waziri Mkuu, ndani ya Nane Nane hapa Nzuguni. Sehemu nyingine kwenye banda hili la mfuko wa PSSSF, nimefika sehemu nakuta bidhaa za ngozi kama unavyoziona, mikanda, viatu vya ngozi, mpaka mabegi. Na kuna ofisa hapa, jitambulishe, utuambie nini hivi tunaviona na vinafanya nini kwenye banda la PSSSF.
Kwa majina naitwa ndugu Alois Gerard, ni mkuu wa mauzo wa kiwanda chetu cha Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited, kiwanda ambacho kimezaliwa kwa ubia wa mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF pamoja na Tanzania Corporation Soul kwa maana ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo kiwanda hiki kinazalisha bidhaa za ngozi kuanzia bidhaa za watoto, wanaume, lakini pia wamama, vifaa vya sare za kijeshi kwa maana ya staff shoes na military boot pamoja na viatu vya akina mama. Kwa hiyo kwa hapa kwenye display yetu tumedisplay mikanda ya ngozi kabisa ambayo ina features mbili. Mkanda kama huu unaitwa men's belt rotating buckle kwa maana ya two sided. Kwa hiyo ni mkanda wenye option mbili, unaweza ukavaa upande wa black ama ukavaa upande wa coffee brown. Ni mkanda ambao unampa value mteja kwa sababu ya kumpa option ya kiatu pamoja na mkanda. Lakini pia viatu vyetu ni pure leather kwa maana ya ngozi halisi ya Kitanzania. Kwa sasa slogan yetu inasema ngozi zetu bidhaa zetu. Tumetengeneza pia soli, hata soli pia ni made in Tanzania. Soli zetu ni raba na ni made in Tanzania, na tuna viatu ambavyo ni high quality product. Kwa hakuna sababu ya mtu kwenda Uturuki, kwenda sijui China, kwenda wapi kutafuta viatu vyenye thamani ya kiatu kama hiki cha Travolta ambacho bei yake ni shilingi 100,000 tu na 5,000 za Kitanzania, wakati sehemu zingine wanauza zaidi ya 150,000 mpaka 200,000. So nawakaribisha Watanzania waweze kujivunia bidhaa halisi za Kitanzania za ngozi, ng'ombe ni za kwetu, pamoja na kiwanda ni cha kwetu.
Wapenzi watazamaji, nimekiangalia moja ya kiatu chake, sio tu ni kiatu cha ngozi pure leather, lakini wameweka mpaka leather lining ndani.
Yes.
Sasa miongoni mwa kuna baadhi ya watu wana lile tatizo la miguu kutoa harufu.
Yes.
Ukivaa viatu vya pure leather, ile harufu haitoki.
Yes.
Yaani ni watu ambao wanatakiwa wavae vitu vya leather ya ukweli, sio vitu vya plastiki na synthetic material.
Sure.
Yaani kwa kweli hivi vitu ni vizuri.
Yes.
Yaani na mpaka mabegi ya ofisini.
Yes.
Hii leather kabisa hii.
Ndio, hii ni pure leather.
Bwana.
Hii ni pure leather. Hii ni begi letu ambalo sasa unaweza ukaweka all self-contained. Utaweka laptop, utaweka chaja yake, utaweka hiyo diary, utaweka everything. Huna sababu ya kubeba vitu vingi vingi kwa mara moja. Kwa begi hili ni mahususi kwa officers na diplomats. Kwa mfano mzee kama hapa sasa, mzee Pascal Mayalla unakuwa nalo sasa, unalivaa sasa mzee Mayala, unaingia zako kazini kutoa information.
Hai bwana. Naam.
This is a yes.
Alafu jamani, mimi niwaambie kitu kingine kizuri.
Yes.
Hii sasa mimi ni yangu mimi mwenyewe binafsi.
Ndio mkuu.
Mimi jamani napenda vitu vya leather.
Ndio chief.
Yaani mimi nina hobi ya leather.
Sawa.
Na hata nyumbani kwangu mpaka sofa nimecheza na leza.
Ndio.
Kipimo cha kwanza cha kujua leza ni unasikia harufu fulani ya leza leza. Kwa mimi ninavyoisikia harufu naona raha.
Ndio, harufu hiyo. Ndio.
Hapa naona noma tukulinusa begi. Lakini nasikia raha kabisa yani yes.
Harufu, yes, yeah. Halafu njia ya pili ni ulaini, soft smoothness.
Yani say soft. Kwa kweli hivi inapatikanaje? Yani baada ya hii Nane Nane tunawapata wapi nyinyi?
Yes. Yes, baada ya Nane Nane hapa Dodoma tunapatikana kwenye jengo letu la LAPF mwanzoni. Sasa hivi andikwa PSSSF hapa Makole, jirani na fire kabisa. Ground floor chini. Kwa ukiingia mlango wako, ukiingia ground mkono wa kulia, ukifungua tu mlango unakutana na duka letu liko hapo. Yes.
Mpenzi mtazamaji, hii sasa baada ya kuvalishwa ili begi hapa, kiukweli kulivua siwezi. Hawa jamaa watajua huko watasema nini.
Yes.
Ngoja tukamalizie sehemu ya mwisho ya banda la PSSSF. Sehemu ya mwisho kwenye banda hili la mfuko wa PSSSF ni sehemu ambayo unakuta kuna mponde, alafu kuna chai chai unaziona hapa, na unaweza ukaona mpaka pale Mponde katika lile tea factory. Kumbe PSSSF ina mkono kidogo. Kuna dada hapa mbele.
Karibu sana. Kwa majina mimi naitwa Mariasa Hatibu Sajoho, natokea Mponde T, toka milima ya Usambara Lushoto. PSSSF bwana, wametutengenezea, wameweka mkono wao wakichangia na WCF, wameweza kutuwezesha kupata na ni kiwanda kule, wamekitengenezea brand, wameunganisha wakapata chai ya Mponde.
Hii chai ya Mponde ni nini special? Yaani na kitu gani cha ziada? Mbona chai ziko nyingi nyingi?
Hii chai ya Mponde bwana, unavyoenda kuitumia ina faida kuu mbili. Kwanza ina afya, halafu ina maendeleo. Ninavyoongelea maendeleo ni kwamba tumepata maendeleo makubwa sana kutoka Mponde Tea Lushoto. Imeweza kuleta maendeleo makubwa kwa kuchangia vijana kama sisi tumepata ajira, wamama wajasiriamali wanapata kazi, hata watengenezaji wa vitenge batiki wanakuja kwetu wanachukua chai na wanaenda kutengeneza batiki pia. Hayo ni maendeleo. Kiafya pia hii chai inapunguza maumivu ya kichwa unapotumia chai ya Mponde. Kingine inaleta amani. Unapotumia hii chai, mimi nahisi hata uonje kidogo afu ujue nini inamaanisha kwamba unapata amani. Hii bwana ukinywa inaleta amani. Yaani unapoitumia hii mmekaa mna kwenye maongezi inaleta amani kubwa sana unapotumia hii chai ya Mponde.
Mpenzi mtazamaji,
Unaona?
Mpenzi mtazamaji, kiukweli anayoyasema haya maneno huyu dada yana ukweli kidogo. Mi baada ya kupiga sip tu ile, baada ya kupiga fundo moja la hii chai ya Mponde inavyoshuka, kwanza unasikia ladha ya chai inaitwa aroma. Yaani wenzetu kwenye mambo ya chai na kahawa kuna wanaitwa matesti, yaani uone ile ladha ya chai.
Hey. Ndiyo.
Sasa ladha ya chai kwenye chai ya Mponde unaisikia kabisa mdomoni, yaani ukinywa kiukweli unajisikia kama amani fulani. Kwa kweli nimefurahi sana dada, jamani, mbarikiwe sana.
Hey. Asante. Na vile vile hii chai ni dawa.
Yes,
Ukitumia haya majani bila sukari inapunguza uzito wa mwili.
kwa hiyo ni kama slimming tea.
Unapunguza uzito wa mwili, yani jinsi unavyoendelea kuitumia bila sukari, lakini ina kama una matatizo ya uzito wa mwili, yani mwili wako wewe ni mzito, ukitumia hii inapunguza pia uzito wa mwili. Kama unavyotuona unakuwa na amani, cha kwanza una shine, unakuwa mzito.
Jamani, hii habari ya kupunguza uzito wa mwili nimeifurahia sana. Wakina baba wenzangu, mambo ya uzito, ukinywa hii chai unapunguza uzito wa mwili, unakuwa mwepesi. Kina baba tunywe sana chai ya. Na baada ya kumalizia kwenye hili banda la chai, yani kwenye hii sehemu ya chai ya Mponde, Rehema, mfuko wa PSSSF, kwa sababu Nane Nane ziko katika kanda nyingi nyingi, nyinyi banda la PSSSF liko kwenye kanda gani na kanda gani nyingine?
PSSSF tunashiriki kitaifa hapa Dodoma katika viwanja vya Nzuguni, lakini pia tunashiriki katika nyanda za juu kusini kwenye mkoa wa Mbeya viwanja vya John Mwakangale, na Tanzania visiwani tunashiriki Zanzibar katika viwanja vya Dole Kizimbani.
Mpenzi mtazamaji, hebu naomba tukupeleke kidogo hapo John Mwakangale pale mjini Mbeya, Kwenye banda la PSSSF mkaone kuna nini.
Kwa majina naitwa Edward Malawa Kiando, ni mwakilishi wa PSSSF ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambazo zimewakilisha mfuko katika viwanja hivi vya John Mwakangale. PSSSF kanda ya Nyanda za Juu Kusini inawakilisha ofisi za mikoa ya Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Tukiwa hapa PSSSF tunatoa huduma zote ambazo zinapatikana ofisi zote za PSSSF Tanzania bara na visiwani. Na kitu ambacho kimetuleta hapa safari hii, pamoja na kutoa huduma zote ambazo zinapatikana ofisini, lakini tumekuja na huduma ya PSSSF kidigitali. Katika huduma ya PSSSF kidigitali, mfuko umeandaa namna ambavyo tunaweza tukawafikia wanachama wetu kwa urahisi zaidi, lakini pamoja na kuwapunguzia gharama hawa wanachama, lakini pia kupata huduma muda wote ambapo wanahitaji. Kwa mfano katika PSSSF Portal, mwanachama anaweza kapata mtiririko wa michango yake, anaweza kajua mwenendo wa mafao yake, anaweza akabadilisha taarifa za wategemezi wake pasipo kufika ofisini, akamalizana nazo yeye akiwa nyumbani au mahali popote atakapokuwepo. Lakini pamoja na hayo, PSSSF kidigitali kwa wanachama wetu wastaafu wanaweza wakafanya uhakiki kwa kupitia simu zao kwa kuskani alama za vidole baada ya kuwa wameshakamilisha zoezi la awali ofisini kwetu. Kwa hiyo itawapunguzia muda na gharama hawa wastaafu kutoka majumbani mpaka ofisini kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kwa nini PSSSF tupo Nane Nane? Kwa hapa Nane Nane tunakutana na wadau wetu wote walio chini ya Wizara ya Kilimo, ambapo pia pamoja na kwamba tunawahudumia hawa wanachama ambao wapo katika chini ya Wizara ya Kilimo, PSSSF tupo Nane Nane pia kwa sababu pia ni wadau wa sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba PSSSF tuna kiwanda cha kuchakata ngozi kilichopo Karanga Moshi, lakini pia tunajishughulisha na usindikaji wa tangawizi pale Mamba Miamba Same. Kwa hiyo hiyo inatufanya moja kwa moja tuwe ni sehemu ya haya maonesho kila mwaka. Asanteni na karibuni sana tuwahudumie.
Naitwa Edward Nzota, ni afisa huduma kwa wateja PSSSF mkoa wa Mbeya. Nipo hapa kwa ajili ya kuwaeleza wanachama wetu na wastaafu kuhusu huduma ya PSSSF Kiganjani. Hii ni huduma maalum hasa kwa wanachama wa aina zote, mwanachama ambaye yupo kazini na yule ambaye ni mstaafu. Kwa yule mstaafu ataweza kuipata hii huduma kwa kuingia kwenye simu yake janja, ataingia kwenye application store na kuweza kudownload hii huduma. Lakini kwa wale ambao ni wastaafu, pengine ni wagonjwa, hawawezi kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kuweza kujihakiki, hii ni huduma nzuri ambayo mstaafu tayari ambaye alishahakikiwa na huduma kwa huduma ya ofisini, au kwa mara ya kwanza alishahakikiwa katika ofisi zetu, kwa mara nyingine ya pili ataweza kujihudumia yeye mwenyewe kwa kupitia PSSSF Kiganjani. Lakini vile vile utaweza kujua kama wewe ni mstaafu kila mwezi pensheni yako kama imeweza kuingia na kupata taarifa zako zote za pensheni ya kila mwezi kupitia simu yako ya mkononi. Karibuni sana PSSSF, tumeiongeza wigo, lakini vile vile tumerahisisha huduma kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Karibuni sana.
Naitwa Joyce Mtinangi, ni mhasibu kutokea PSSSF Mbeya. Tuko hapa uwanja wa John Mwakangale katika maonyesho ya Nane Nane ambapo tunawakaribisha wadau wote kuja hapa uwanjani ili tuweze kuwahudumia.
Na baada ya kutoka hapo Mbeya John Mwakangale, sasa tuwapeleke na kule Dole pale Zanzibar kwenye banda la PSSSF mkaone kuna nini.
Naitwa Zainab Tagalile. Ofisi zetu ziko Michenzani Mall. Tuko hapa Dole kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane. Tunawakaribisha wananchi wote, wanachama wote katika banda letu la PSSSF, na tunatoa huduma ya sasa hivi ya kiganjani. Tunaachana na mambo ya makaratasi, tuko kidijitali zaidi. Karibuni sana wanachama wote, wananchi wote katika banda letu. Huduma zote zinapatikana hapa katika banda ambazo zinapatikana katika ofisi yetu ya PSSSF Michenzani Mall. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Mariam Abdalla, ni mteja wa PSSSF.
Niko hapa kwa ajili ya kuja kuangalia michango yangu. Nimekuja hapa kuangalia michango yangu, nimeiona, lakini pia nimefurahi kwamba PSSSF wana huduma ya PSSSF Kiganjani, ambayo huduma hiyo kwa kupitia tu simu yako ya mkononi unaweza kuangalia michango yako, unaweza kuangalia taarifa zako za uzazi, unaweza kuangalia taarifa zako za uhakiki wa pension kwa wastaafu.
Na ulipofika hapa tulikurahisishia kukuonyesha kwamba statement inaweza ikaonekana kwa muda wowote, sehemu yoyote. Tunaomba uwe balozi kwa wenzako utakapoenda ofisini ukawaeleze kuhusu kidijitali, wasipate shida wakati kidijitali ni sehemu yoyote. Sehemu yoyote mtu anaweza akaona statement, kama ni mstaafu anaweza akahakiki na kuona mafao yanavyokwenda. Asante sana ndugu Paulo.
Shukrani, asante sana. Mimi naitwa Paulo Lauo, nimetembelea banda la PSSSF kuja kujionea huduma anayoweza kutoa na kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu kuweza kuangalia michango yangu, na nimeshukuru, nimefurahi kuona na kuweza kusaidiwa kuweza kuona michango yangu, na nashauri na watu wengine waje watembelee hili banda waweze kupata huduma zinazopatikana.
Na baada ya kuona mambo ya Dole pale Zanzibar, tunarudi kwa Rehema kwa ajili ya kutuaga kuhusiana na ushiriki wa PSSSF kwenye Nane Nane hii.
Mimi napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana wananchi. Mimi napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wote na wanachama wa PSSSF watembelee mabanda ya PSSSF ili waweze kujionea huduma tunazozitoa, lakini zaidi waweze kuona bidhaa zinazopatikana kwenye mabanda yote ya PSSSF, bidhaa za wadau wetu wa PSSSF. Karibuni sana PSSSF.
Tunaendelea na vipindi hivi vya Nane Nane na PPR, na kwa kweli mfuko wa PSSSF umefanya kazi kubwa na nzuri hapa ndani na inaonekana. Asante sana.